Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eti unakaa na Wasafi Media, eti wanakuambiaje? Basi kausha, usiongee sana. Viongozi serikalini wanasema unaongea sana, mpaka wanatuambia tusikae na wewe, sijui na nini. Hizi harakati, huu mziki umechezewa toka enzi za Sikinde na Msondo. We have to look future, tuangalie kuna watoto, wajukuu, vitukuu. We have to make a good platform. Alafu wewe unaniambia mimi maneno ete hebu kausha. Hii kauli yangu haikatwi na mtu yoyote. Hii kauli ya kimamba, oil chafu, we live your life. I am Konki, Konki, Konki. Unasema kuna kiongozi, kiongozi, kiongozi gani? Anaongoza nini? Au anaongoza tumbo lake na familia yake? Hatuingilii serikali, hatuingilii mambo ya vyama vya siasa, na hii ni sanaa, Bongo Flava, Bongo Movie, ni lazima viachwe peke yake. Sasa eti kiongozi unaingilia kwenye mambo ya mziki, pako unawagawanya wanamziki, unasema usikae na huyo, usikae na wewe kiongozi. Mnamgeuka hadi Mheshimiwa Rais Magufuli, mnaleta siasa zenu kwenye sanaa. We live your life, man. And we never scared, man. You punch me once, I punch you triple. I am Konki, Konki, Konki Master. Eti kiongozi, kiongozi, kiongozi. Amkeni, amkeni, amkeni. Miaka 13 kiongozi ulikuwa wapi? Waziri ulikuwa wapi? 2018 nikapanchi na Konki Master. Konki Master haijawahi kutangazwa na radio wala TV. We don't. This is life. We back again. Haturudi nyuma tena. We live your life, man. This is Mambas Entertainment. You punch me once, I punch you triple. I am Konki, Konki, Konki man. Yo, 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 Mamba. Mambas Entertainment. Mambas for life. Ole chafu, wezo ole chafu kwa chafu itakuchafua. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sikiliza. Ukitaka usikike sana kwenye mziki wa Tanzania ndo sasa hivi. Na Mwenyezi Mungu alishasema niwakemee tusiruhusu Sodoma na Gomora. We live your life, man. Na Mungu alisema wakutenge wote, kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hajakutenga, we ni winner. I am the winner. We live your life. I am Konki, Konki, Konki Master. Baraza la Sanaa BASATA, nimepata wito wenu na siwezi kuja kwa sababu huwezi ukaniita mimi eti kuja kunionya kwa kurekodi clip za net. Mama Rwagatare kanisani huwa anasema kabisa, wasagaji walawiti hiyo na pepo. Hata vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, Mungu wa kufumba alisema walawiti wasagaji na pepo. Unataka nitumie neno gani? Hata kama namfundisha kupigwa fimbo au lazima tuheshimiane. Mkitaka nije, ni lazima muhakikishe vyombo vya habari ambao vina ugomvi na wasanii muweke suluhisho la amani ili mziki uweze kusonga mbele. Siji aye Konki, Konki, Konki Master.
Yes, kama ulivyoshuhudia, hiyo ni moja ya video ya Dudu Baya ambayo imekuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwa namna tofauti tofauti. Video ambayo imekuwa kubwa sana ni video ya Dudu Baya. Of course siku hizi hapendi kuitwa Dudu Baya, anapenda kuitwa Konki, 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 inamaanisha konki ziwe tatu. Konki ziwe tatu maybe ndo zinamfanya Dudu Baya awe na ubavu mwingi wa kuzungumza mambo mengi. I don't know ni kwa nini amekuwa na ubavu wa kuzungumza masuala ambayo mpaka watu wanashangaa au huyu ni mtu wa usalama wa taifa, kwa sababu iliwahi kuzuka kwamba Dudu Baya ni usalama wa taifa. Akacheka sana na akamwambia, mimi sio usalama wa taifa, sina cheo chochote kwenye jamii, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Of course Dudu Baya maneno mengi yalisambaa kwamba ni mtu ambaye ameokoka, na yeye ilifika point ambayo akawa anafunguka kwamba ni mtu ambaye ameokoka, ni mtumishi wa Mungu. Watu wakasema maybe kuwa mtumishi ndio unapata jeuri ya kuzungumza mambo mengi. Dudu Baya leo ameitwa ama alitumiwa barua ambayo inamhitaji afike BASATA siku ya kesho, barua ambayo wasanii wengi wamekuwa wakipokea barua hizo ambao wakiwa wanavunja sheria za kijamii, hususan labda mtu anatoa kauli chafu, anazungumza maneno mabaya. Wamekuwa wakitumiwa barua ambazo zinawahitaji wafike BASATA ili waweze kuzungumza nao, kuwaonya na kuwakanya maybe, na panapohitajika kutoa adhabu huwa wanapewa adhabu. Tunakumbuka kwa Rosa Ree ilitokea hivyo, akapigwa miezi 6 bila kufanya muziki. Baadaye BASATA akaona tumwachie dogo aendelee kufanya muziki, maybe kuna mambo yanaweza katokea akamkwamisha. Na kama unakumbuka vizuri, Rosa Ree kilichomkwamisha ni kwamba video yake ilikuwa ina ukakasi kidogo, video ambayo ilikuwa ina picha za utupu ama niseme zina asilimia kama 90 hivi, inaonyesha sehemu ya mwili wake na walikuwa kwenye jacuzzi hivi ikionyesha. Kwa hiyo hiyo ilimpelekea Rosa Ree maybe akafungiwa kabisa. Na ikaja kwa Diamond Platnumz, maneno ambayo walikuwa wameyatumia kwenye wimbo wao wa Mwanza yalipelekea mpaka wao kufungiwa kufanya muziki na kufanya shows mbalimbali. Of course Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny waliweza kuheshimu utaratibu wa BASATA na kutii kila walichoagizwa. Baadaye BASATA ikawaonea huruma na kuwaachia, kuwapa uhuru wa kuendelea kufanya show. And of course kama unakumbukumbu nzuri, ilikuwa ni Wasafi Festival ya kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz, na hiyo ilihesabiwa kama changamoto kubwa sana kwa Diamond kwa sababu ndo alikuwa anaanza Wasafi Festival kabisa. Alikuwa anaonekana yuko so frustrated kwa sababu kufungiwa muziki na ndo unaanza na ule wimbo watu waliutafsiri kwamba ndo wimbo ambao walikuwa wameuandaa kwa ajili ya Wasafi Festival na ndo ilikuwa inaelekea mwanzo, so ikambidi ya stop, na baadaye mambo yakawa ni mengi sana mpaka akafungiwa kufanya shows za mbalimbali za nchi za tofauti tofauti kama Kenya alienda akaperform, ikazua utata mkubwa sana, akamwambia kwa nini umefanya show, yamekuja mambo haya na haya. Lakini yote hiyo tu ni kwa BASATA kuhitaji kuwaweka wasanii wetu wawe sawa na wakae kwenye mstari. And of course BASATA imekuwa ikitoa support kubwa sana kwa wasanii kwa kuwapa taratibu, wanawaambia bwana fanya hiki na hiki, hiki na hiki, ili mradi tu usivunje sheria za nchi wala usiwafedheheshe wala kuwakwaza wananchi ambao wanafuatilia kazi zako. Kama unakumbuka pia kwa Menina pia ilikuwa hivyo hivyo, na waliweza kumpa ushauri na wakampa maonyo aache kufanya vitu ambavyo havina msingi. Menina kilichokuwa kimepelekea mpaka akaitwa ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inasemekana alikuwa yuko na Mwijaku, ilikuwa inasemekana. Lakini sasa kwa Dudu Baya imekuja kitofauti kidogo, ni baada ya Dudu Baya kuchapisha video kwenye ukurasa wake wa Instagram, namaanisha ukurasa ambao anauita Konki 3, yani ni Konki Master 3, ukurasa wake wa Instagram ndio unafahamika hivyo. Dudu Baya alichapisha video ambayo ilikuwa ina ukakasi kidogo, maneno aliyokuwa ameyatumia ni maneno ambayo sio mazuri ama ni maneno ambayo yana chachu kidogo ukiyazungumza kwenye chombo cha habari, namaanisha sehemu yoyote. Na ukizingatia Instagram siku hizi vijana wengi, watoto wadogo wamekuwa wakifuatilia na wanashika simu za mama zao, simu za dada zao. Kuna wengine wana simu miaka 12, 13, mtoto anamiliki simu. Sasa ukizingatia Dudu Baya ni msanii na ana followers wengi, watoto pamoja na wakubwa. Baada ya kuchapisha video ile, kuna maneno ambayo alikuwa anazungumzia watu ambao wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Video ile ilikuwa ni kubwa, na ilikuwa kubwa kwa sababu ya maneno ambayo yamezungumziwa. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa sana Tanzania, huwa vinakuwa vinazungumzwa vitu ambavyo ukiangalia kitu ambacho kinakuwa viral sana ni kitu ambacho lazima kiwe kina kasoro. Maybe mtu ameongea vibaya, maybe mtu amefanya kitu cha tofauti kidogo, ndio kitakuwa viral sana. Lakini mtu akienda kitu amekiweka sawa, kitu kiko perfect, kiko kwenye mstari, video yake haiwezi kawa viral. Sasa video ya Dudu Baya ilikuwa viral kwa sababu ya Dudu Baya kuzungumzia mapenzi ya jinsia moja. Alikuwa anazungumzia kwamba ukitaka kuwa famous, kama wewe ni msanii, kama wewe ni DJ, kama wewe ni mtangazaji, ni mtu yeyote yule unahitaji kuwa maarufu, ni lazima ushiriki mapenzi ya jinsia moja. Utakuwa umeshaiona video mwanzoni na nimekuwekea hapo, kama hujaiona unaweza kurudia. Ni video ambayo inazungumzia mapenzi ya jinsia moja ambayo Dudu Baya amekuwa akiyakemea toka mwanzo. Anarudi kwenye game alikuwa akikemea sana, na ilifika point akaweza kuwataja baadhi ya wasanii ambao anasema kwamba eti wao ni watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, na hii ilizua utata mkubwa sana kwenye mitandao, na mpaka kuna baadhi ya watu wakahitaji kumpeleka Dudu Baya mahakamani. Kuna baadhi ya Watu wakawashauri watangazaji hao wakubwa waende wakamshtaki Dudu Baya, though watu wengi walimpotezea na kuna baadhi ya watu walitafsiri kama Dudu Baya ni mtu mwenye chuki, lakini kama ni chuki bado Dudu Baya aliendelea kuonyesha kuwa hafanyi kwa chuki ama anafanya kwa chuki, anajua tafsiri yake ni nini, lakini aliendelea kufanya alichokuwa anakifanya mpaka baadhi ya medias zikaweza kumexclude, kumuondoa kwenye ule umiliki, kupeleka kazi zake, sijui kumsapoti, wakawa wamemzuia, wanamwambia hawawezi kufanya naye kazi kwa sababu alikuwa anachafua majina ya wafanyakazi wao na alikuwa anachafua majina ya watu wengi wengi. Kuna watu wakawa wanasema brand za watu zinakufa, though hakuna watu ambao walienda kumshtaki, ni watu wachache sana ambao waliweza kumchukulia hatua. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye aliweza kumzungumzia Dudu Baya katika watangazaji wote ambao walikuwa wamewataja kwenye list, lakini ni mtu mmoja tu ambaye aliweza kuzungumzia issue ya Dudu Baya, kuwa mention wao kama ni watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Na kwa serikali yetu ya Tanzania kitu hiki sisi tunakikemea haswa, ni kitu kibaya kabisa, mapenzi ya jinsia moja, wala hakuna mtu ambaye anayasupport. Mheshimiwa Rais naye alishawahi kuzungumzia hili swala, ni kwamba ukikamatwa unashiriki mapenzi ya jinsia moja ni kesi nyingine. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye alikemea, lakini kwa Dudu Baya imekuwa ni tofauti. Baada ya kuzungumza hivyo na ametoa videos ambazo zimekuwa ni more than moja kwenye mtandao wa kijamii, BASATA akaona sio kesi, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ni mtu wetu na tunatakiwa kuzungumza naye sisi wenyewe, tumuonye, tumkanye, lazima tumuite tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu. Siku leo BASATA wakaandika barua ambayo imekuwa imesambaa kwenye mtandao wa kijamii, wakawa wanamhitaji Godfrey Tumaini, inamaanisha Dudu Baya, aweze kufika siku ya kesho BASATA ili aweze kuzungumza naye mambo mawili matatu. And of course BASATA wanapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Of course hili sio eneo geni kabisa kwa wakazi wa Dar es Salaam, hususan wanafunzi ambao wanasoma chuo cha habari DSJ, kwa sababu wanapakana kabisa, au niseme wanatumia jengo moja na BASATA. Sasa baada ya BASATA kuachia hiyo habari, kuachia hiyo taarifa kwamba Dudu Baya anatakiwa aende kuripoti na aende kutoa taarifa kuhusiana na kitu ambacho alikuwa amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dudu Baya akatoa majibu ambayo watu wengi wameshtuka. Anapata wapi jeuri ya kuzungumza hivi na serikali? Dudu Baya amesema kwamba hatofika. Kama umeangalia vizuri video ya kwanza niliyokuwekea, though kuna sehemu nyingi nimekatakata kwa sababu ya ukakasi wa maneno aliyokuwa akizungumza. Amesema kwamba hawezi kufika BASATA kwa sababu kuna mahitaji yake ambayo ameyaweka pale. Mahitaji ambayo Dudu Baya ameyaweka nitayarudia hapa ili waweze kuyafahamu kwamba ni mahitaji gani, ili waweze kuridhiana. Naweza nikasema hivi, Dudu Baya aende pale BASATA ili wazungumze mambo mawili matatu, na ndipo ataweza kumaliza ama kuweka suluhu, hata wao waweze kumuonya naye aweze kukubali. Kwa hiyo unaweza kuniachia maoni yako hapa. Unahisi Dudu Baya kitu ambacho anakifanya ni sahihi sana kuwajibu BASATA kupitia ukurasa wa Instagram, sio kuandikia na barua, sio kwa hivi na vile, na ukizingatia hili ni serikali, so ni watu ambao wanamsimamia. Pia unahisi BASATA kitu alichokifanya ni sahihi sana? Of course mkubwa hakosei, BASATA ni mkubwa kwa Dudu Baya, so wana uwezo mkubwa sana kwa Dudu Baya. Dudu Baya ni mtu ambaye ni kijana wao, tunaweza tukasema. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, na usahau kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao unafahamika kwa jina la Mwendokasi TV. Utapata kila kinachohusiana na burudani kwenye ukurasa huo. Utafurahi na utazidi kuenjoy. I go by the name JD John Mwonga. See you next time.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.